Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na sakata linalomkabili mchezaji Kibu Denis Prosper sambamba na klabu ya soka ya Simba, ambapo ikumbukwe Simba Sports Club kupitia mitandao yao ya kijamii waliweza kuthibitisha kwamba wamemwongezea mkataba mchezaji Kibu Denis na ataendelea kuitumikia klabu hiyo kwa misimu miwili mingine tena. Sasa kwa upande mwingine, siku ya leo kumeweza kuibuka maswali mengi na kupelekea mchezaji huyu kwa nini ashindwe kujiunga na wachezaji wenzake ambao wapo kambini nchini Misri. Sasa habari za ndani kabisa ni kwamba nyota huyu Kibu Denis Prosper, watu wengi walikuwa wakiripoti wakisema kwamba yupo katika nchi ya Marekani ambapo ndipo alipokwenda mapumziko. Kwa hiyo nyota huyu ameshindwa kurudi nchini Tanzania. Sasa siku ya leo mchezaji huyu kamera zimeweza kumnasa akionekana akiwa airport, na taarifa za ndani kabisa ni kwamba Kibu Denis Prosper anaondoka nchini Tanzania kuelekea katika nchi ya Norway. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hii ni habari kubwa ambayo imeweza kugonga vichwa vya watu na kuona kwamba kwa nini mchezaji kama Kibu Denis ambaye tayari ameshasaini mkataba na Simba aondoke nchini Tanzania na kwenda Norway na si katika nchi ya Misri ambapo ndipo Simba wapo. Sasa Jemedari Saidi ameweza kuliongelea hili bila kumsahau mchambuzi mwingine Farhan Kiam ameweza kuliongelea hili sakata. Cha kwanza, Jemedari Saidi ameweza kumposti Kibu Denis Prosper akiwa katika uwanja wa ndege kama hivyo inavyoonekana katika video yetu, kamera zimeweza kumnasa. Kisha Jemedari akaandika hivi: Kibu Denis ametoroka nchini leo kwenda Norway. Mchezaji wa Simba Sports Club Kibu Denis Prosper ameitoroka timu yake ya Simba jioni ya leo na kukimbilia nchini Denmark. Kibu ambaye amesajiliwa na Simba kwa mkataba wa miaka miwili na kupokea milioni 400 ameondoka na ndege ya Ethiopia Airline ya saa 10 jioni kupitia Addis Ababa akitumia tiketi ya kwenda pekee, single ticket, bila na kuwa na ya kurudia, hali inayotia shaka kwamba huenda asirudi tena nchini. Mchezaji huyo Mtanzania mwenye asili ya Congo DR ambaye alipata uraia wake wa miaka michache iliyopita ameitia hofu klabu yake kwamba huenda anaenda kujilipua kama mkimbizi na asirudi tena, ili hali ameshachukua milioni 400 na amekosekana kambini tangu Simba imeanza pre-season. Wakala wake anayetambulika na klabu wachezaji huyo ambaye ni Bin Kazumari imemtambulishwa kwa jina moja la Yazidu mwanasheria, alishapokea mkwanja wake na kusaini kandarasi za mkataba na malipo na klabu kitambo, huku katika hali nyingine Simba wakionekana kumkana mtu mwingine yeyote ambaye siyo Yazidu kujitangaza kama wakala wa Kibu, na ametia shaka huenda kuna mtu yuko nyuma ya mpango wa kumtorosha mchezaji. Hapa kwa upande mwingine akaweza kusema hivi, picha namba 3 Kibu alivyopita airport kininja, nyingine inaonyesha visa na mwisho wa pasipoti yake. Simba inafanya jitihada kuhakikisha kijana wao anarejea kambini kujiunga na wenzake. Kwa hiyo ni Jemedari Saidi ameweza kuzungumzia hivyo. Lakini tukienda kwa Farhan Kiam, naye pia ameweza kumposti Kibu Denis na kuandika hivi, huyu Kibu Denis inasemekana ameondoka leo kuelekea nchini Sweden. Kwa mujibu wa mwandishi George Jobu, huyu Kibu ndiyo leo wakala wake Carlos Mastermind alizungumza na kituo kimoja cha redio kuwa Simba wamemlipa mchezaji pesa yote na hadai hata mia mbovu. Huyu Kibu Denis ndiyo pasipoti yake ilijaa na alishapewa mpya. Huyu Kibu mkataba ni mchezaji halali wa Simba na pesa zake za usajili zikikadiriwa kuwa zaidi ya milioni 300 zilishalipwa kwake, ila mpaka sasa hayupo kambini. Huyu Kibu hafahamu kuwa muda umekimbia sana, wenzake tayari wapo kempu. Nina mashaka sehemu huyu Kibu anachokifanya ni kama anavuruga utulivu klabuni na hata kwa makocha, kwa kuwa kwenye orodha ameshahesabiwa na kwenye technical report yumo. Huyu Kibu mbona ghafla sana? Naamini Simba wataenda mbali nje na kumkata mshahara, basi kupeleka jambo lake kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Kama mchezaji una mkataba umelipwa na udai chochote, kwa nini unafanya vitu kama hivi? Huyu Kibu imekuwaje tena? Nadhani kama hayupo tayari kucheza Simba, issue ni nyepesi, arejeshe milioni 300 yetu pale, vunja mkataba basi, simple azati. Haina haja ya kukimbiana kimbiana namna hii. Simba ni taasisi kubwa sana, hizi milioni 300 peleka zote kwenye soka la vijana. Huyo ni Farhan Kiamu akijaribu kuzungumzia sakata la Kibu Denis Prosper kutoroka nchini siku ya leo kuelekea katika nchi ya Sweden. Tuambie neno la comment kwa hiki ambacho umekifanya Kibu Denis Prosper. Nini maoni, nini mtazamo? Comment katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.